Ukweli watu wenyewe wiko na rejoindre Corneille Nangaa na kurejoindre RDF. Mumetazama kila siku wamesema ndani ya Kongo rebellion inakuya, watu wanakia kutugomboa. Wengine wanakuja government imeshindwa kazi, wengine wanakuja oh, Nangaa sijue Kabila ama Tshisekedi ama gouvernement yote napita kwa ndani ya DRC, wanasema imeshindwa kazi, imeshindwa tia mabalabala, imeshindwa leta amani, imeshindwa meme kusema watu wako na mlimo. Sasa watu wiko na rejoindre Corneille Nangaa na watu wiko na rejoindre RDF ya Rwanda. Objectif ya Rwanda ama Corneille Nangaa, objectif yao haiko kuleta amani. Mumeona wamefanya tweza tunatafuta enda kutuwaza na biko Bunagana. Bunagana yenyewe inachafuka, Bunagana yenyewe hakuna hata balabala. Bunagana yenyewe hata Kiruchuru mumeona balabala imeota mayani. Sasa kwa nini wenyewe wanasema wanakia kutugomboa, wanaleta amani? Hatuyaona hata wanajenga balabala hata moja, hatuyatazama hata wanatia hata borne fontaine ya maji peke yake. Nafasi yote kwenye wiko mauaji ndio inaendelea, wanaendelea kupie minerais ya inchi, wameendelea kubeba ndio yenyewe iliwaleta, sababu uko natazama wako natosha minerais nafasi yote kwenye wamekamata inavuka Rwanda, na wale wa autorité kubwa kubwa, umeona hata picha moja imezunguka yenye Corneille Nangaa na Wakagame na wale watu wao, ile staff yao imezunguruka huko pamoja. Hasa mtu mwenye ataleta amani atakuya kupie watu, ataua watu Kishishe, ataua watu Kibirizi, ataua watu sijue Rutshuru. Hawa sio watu wa kuleta amani. Ndio maana naambia bajene benzangu ama bapapa ama bale ba politicien bebiko ndani ya inchi, hakuna kitu kitageuka na hakuna kitu wataleta ndani ya inchi. Na ndio maana naambia population yote ya Nord Kivu na watu wote wa Kongomani bache kurejoindre ba médiocre kama Corneille Nangaa, bache kurejoindre ba médiocre kama M23, sababu ni wenyewe wanakia kupie no ressource ama minerais ya inchi, na habataongezea hata kitu moja ndani ya inchi yetu, sababu tuko na taenda mbele. Sasa gouvernement inataka kuleta maendeleo, ama wale wenyewe wanakuja kuleta maendeleo wanataka kuanzia pale kwenye mwingine aliachia, wanaongeza kuharibisha mipango yote, kisha wanatudanganya kama wanakuya kutia amani na wanakia kutugomboa. Tutagombolewaka mara ngapi na nani ndio atatugomboaka? Wenyewe iko ndani ya government ni mandugu zetu, malgré iko wa traître, ni sababu wameongeza wa traître wenyewe iko ndani, wenyewe wanatoka Rwanda. Me tutagombolewaka na nani? Sisi wenyewe tunajichagulia, wenyewe wanaweza kutuongoza. Sasa wengine wanatokea wanakia kutugomboa juu watubebe wapi? Ni wale wenyewe iko ndani ya mission ya kukia gabula inchi yetu. Osi kitu minaongezea, chef de l'etat ameleta kitu ya kusema kama moratoire kupantre wale wa traître. Tunapenda fatililie ile mambo, sababu leo anasema neno hafatilie ile neno, na ndio maana umeona inchi imeenda kuchezewa sana, watu wametemea hii inchi sababu chef de l'etat mwenyewe ama government ya Congo inaenda kutosha neno ya kusema leo tunaleta loi fulani, hawataifatililia, wanasema tu kwa midomo, ninapita kwenye ma television ama kwenye maruninga na unakutana inapita anapersi, hakuna mtu mwenye atafuatilia ile mambo, inasikilikana tu kwa masikio ya watu, na kisha watu wanachunga itimilike vile government ilisema na haitatimilika.